Kwa kuendelea kuwa nasi. Uchunguzi wa mwanapatholojia unaonyesha kuwa mfanyabiashara Mohamed Bashir Mohamed alinyongwa hadi kufa baada ya kuteswa. Mwili wake ulikuwa na majeraha mengi kuashiria kuteswa kwake kabla ya kuuawa na watu wasiojulikana. Mwili wa Bashir, raia wa Somalia na Marekani, ulipatikana ukiwa umetupwa mtoni eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, siku tatu baada ya kutoweka katika hali ya kutatanisha jijini Nairobi. Anavyoarifu mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi, Bashir amezikwa hii leo katika maziara ya Waislamu ya Lang'ata.
Mawingu mazito ya majonzi yamegubika safari ya mwisho wa mfanyabiashara Mohamed Bashir aliyeuawa na watu wasiojulikana. Wito wa haki kwa marehemu ukiongoza matakwa ya waombolezaji.
We are supposed to be in peace. We are supposed to have our rights as enshrined in our constitution and everywhere. Ile tu tunasema ya kwamba we will never forgive those who killed Bashir. And we expect God will punish them as quickly as possible.
Bashir amezikwa katika maziara ya Waislamu ya Lang'ata baada ya sala ya janaza kusaliwa katika misikiti ya Salam, mtaa wa South C. Uchunguzi wa kipatholojia uliofanywa na mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor unaonyesha kuwa Mohamed Bashir alinyongwa na kupigwa kichwani kwa kifaa butu, huku majeraha yakitawala mwilini kuashiria kuwa aliteswa kabla ya kuuawa na kutupwa mtoni.
As per the postmortem report, is death by strangulation. But there's also quite a bit of evidence of torture on his body. There are trauma on the head consistent with being hit by a blunt object. There are burns on his body. There is evidence of torture on his toes and his nails.
Jamaa na familia walimtaja marehemu kuwa mtu mkarimu na kipenzi cha watu.
Very respectful man, very helpful man, a man who is actually always joyful. I have seen the way I have seen him, and I have never seen him to have somebody who actually have a negative phenomenon, negative character. His characters were all good. You can see the last time his vehicle was there, he was giving money or aid to the people. He's a man of that way, very generous man.
Kisa hicho kiendelea kuchunguzwa na polisi wakidhamiria kutegua kitendawili cha habari gani makachinja hao walikuwa wanataka kutoka kwa Bashir. Habari ambayo imewapelekea kumtesa jamaa huyo kabla ya kumtupa ndani ya mto Nyamindi. Mwili wa Bashir ulipatikana eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, siku tatu baada ya jamaa huyo kutekwa nyara jijini Nairobi. Upasuaji wa kubaini kiini cha kifo cha Mohamed Bashir unaonyesha kuwa alinyongwa hadi kufa. Swali linalobaki sasa ni nani alimnyonga Bashir na ni kwa nini? Siraju Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.